Mambo yanaenda?
Nashukuru.
Tuambie, umeshuhudia Young Africans wakifunga goli 6 kwenye mchezo wa leo dhidi ya Vital'O, mchezo wa second leg. Kwako ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Ilikuwa mechi nzuri, timu bora dhidi ya timu ya saizi ya kati ama daraja la kati, timu bora dhidi ya timu ambayo kwangu mimi Young Africans wamejiandaa sana tofauti na Vital'O, lakini dakika 90 za mpira wa miguu ukiachana na magoli 6 ilikuwa ni mechi nzuri na ya kuvutia sana. Amefungwa goli 6, lakini quality ya mchezo, namna ambavyo walikuwa wanacheza Vital'O ni tofauti na namna ambavyo Yanga hata angeshinda goli 4 dhidi ya timu ya ligi kuu. Inaonyesha kwa namna gani ambavyo Burundi kuna sehemu ambayo wamepiga hatua. Upasi kusahau kwamba Burundi ni moja kati ya nchi ambayo ina one of the best coaches Afrika. ATN ametokea kwao, ametokea Masud Juma ametokea kwao. Ina makocha wazuri sana ambao wanafanya homework nzuri. Tactically ni moja kati ya timu bora sana ambayo inatumia mtaala wa Ubelgiji. Kwa ilikuwa ni game nzuri sana kuitazama. Kilichokosekana ni quality na makosa ya mchezaji mmoja mmoja ambayo ikasababisha kumaliza na kadi nyekundu mbili.
Sawa, kwako performance ya Mwamba Lusaka unaizungumziaje Chama? Assist 4, goli 1. Kwa kumbukumbu zangu naamini hakuwahi kufanya hichi kitu popote pale alipopita.
Wakati nalihutubia nazungumza na taifa la Mwalimu Nyerere, wakati nikizungumza na wananchi wa taifa hili, niliwahi kusema kwamba Clatous Chama ndo mchezaji bora muda wote kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi hii. Wengi waliamini nilikuwa naota, lakini ukitazama kwenye chati ya Champions League barani Afrika kwa maana ya takwimu kupitia transfer market itakuonesha Clatous Chama ni moja kati ya wafungaji bora wa muda wote kwenye michuano hiyo. Na sasa hivi tukienda kuhesabia assist tutaanza kumrank kama moja kati ya wachezaji ambao wameweza kufanya makubwa sana. Alichokifanya leo Clatous ni katika ubora wake wa siku zote, ni kitu ambacho nakitegemea kama Diamond na mziki, kama Ronaldo na record, kama Messi na mataji, ni kama Clatous Chama na mpira wake. At his best is simple and playable. Ni mchezaji bora ambaye nafikiri ndo anamalizia malizia, simuoni misimu mitatu minne mbele kwenye historia ya mpira wetu, lakini anamalizia quality ile ya traditional number 10. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kuupika mpira, ana uwezo wa kufikiria tofauti na mkocha, wachezaji na mashabiki pia. Na kwa faida ya mtazamaji wa hii YouTube channel ni kwamba kwenye maabara ya mpira duniani ambayo iko Atlanta Marekani, walikuwa wanahitaji death of a traditional number 10, kwa maana ya playmaker halisi wa mpira ama attacking midfielder halisi wa mpira. Ndio maana akina Isco, James Rodriguez ni kama walikuwa wanaondoshwa katika modern game. Sasa ukitazama kusini mwa jangwa la Sahara, Roland Mokoena alikuwa na practice kitu kipya ndani ya Sundowns, Waarabu wana practice kitu kipya, na kwa Afrika nadhani mchezaji pekee ambaye amesalia katika quality hiyo basi ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo enjoy while it lasts, give credit when it's due. Nafikiri tunatazama greatness kwa mara ya mwisho mwisho kwenye historia ya mpira.
Utatu wao Chama, Aziz, Pacome. Muona?
Nimeuona, lakini kwangu mimi ni quality tatu tofauti. Pacome ni mzuri kwenye tight spaces, Chama ni mzuri kwenye box, Aziz ni mzuri nje ya box. Kwa hiyo una wachezaji watatu, flavor tatu tofauti ambao wanaweza kukuofa kitu chochote kile. Lakini nyuma ya quality hii tunapaswa kupongeza viungo wa kabaji ama viungo ambao wanacheza nyuma yao. Mudathir Yahya, Duke Abuya ambao walikuwa wanacheza, Khalid Aucho, wachezaji wote ambao huwa wanacheza nyuma ya viungo hao wanafanya kazi kubwa sana, na Jonas Mkude, Max Nzengeli pia, kwa sababu si rahisi kucheza na free rollers watatu, si rahisi kucheza na wachezaji watatu ambao on pressing hawakabi, lakini on attacking kwenye transition wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo utatu wao ni story nyingine tena ya kuitazama. Quality ambayo iko pale, wazungu wanasema vintage beyond forgery, ni quality kubwa sana ambayo Yanga wameisajili, na kama Yanga unahisi wananunua mechi, mimi naamini Yanga wananunua wachezaji ambao wanaenda kufanya mpira uwe rahisi sana kuonekana kama wananunua mechi.
Unaiona wakienda kuendeleza ubabe wao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans, lakini pia kwenye mchezo unaofuata dhidi ya CBE ya kule Ethiopia.
Specifically wanaweza wakaongoza wakaendelea kufanya makubwa kwa sababu ya quality ambayo wamekuwa nayo, one of the best team kwa ukanda wetu. Nafikiri lazima tukubali kwamba ni timu bora. Ukitaja huku ukichukua Afrika Kusini, Tanzania, Zambia, Ukanda huu wote pamoja kusini mwa jangwa, nafikiri katika timu tatu nne ambazo ni bora, Young Africans huwezi kukosa kuitaja, one of the best team na ambayo itafanya makubwa sana. Bahati mbaya sana nadhani haujapata nafasi ya kutazama game ya Pamba dhidi ya Dodoma Jiji, ukupata nafasi labda kutazama game ya Mashujaa na Prisons, lakini kwa ambacho wanakidemonstrate kwa quality ambayo Yanga wamekuwa nayo, nafikiri wanaweza wakafanya makubwa, inaweza kuwa ni walk at the park kwa msimu huu wa ligi kuu.
Farahani, kidogo tuwazungumzie Azam, wameondoshwa kwenye mashindano haya kwa mara ya pili mfululizo toka wameingia kwenye mashindano ya ligi. Unazungumziaje hilo kwako?
Kusajili ni kitu kingine, kucheza vizuri ni kitu kingine, na kufanya makubwa ni kitu kingine. Azam ni timu nzuri sana, lakini changamoto ambayo wanakutana nayo ni namna ya kukill game ambazo hawana pressure kubwa. Wakati anaenda kucheza na APR hawakupewa pressure kubwa sana, lakini Azam akienda kucheza na Yanga, akienda kucheza na Simba, pressure huwa ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri Azam ni sahihi zaidi kuwa under pressure, kwa maana ya kwamba wakiwa under pressure wanafanya vitu vikubwa sana. Lakini leo hii wamekutana na pressure katika dimba la APR kwa maana ya Mahoro wakiwa ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi Azam ni timu ambayo inatengeneza project, na project inahitaji muda. Inahitaji muda kwa maana gani? Kwamba kufanya vizuri ni mchakato. Wanaweza wakafanya vizuri ligi kuu, wakacheza fainali ya FA, hatupasi kuwadharau kwa sababu ni nafasi ya pili, wamecheza fainali za FA mbili kama sikosei, ngao ya jamii wamefanya vizuri. Kwangu mimi naona ni timu ambayo inahitaji kujengwa zaidi, inahitaji muda. Sehemu ya kwanza ya kufanya nafikiri ni kutazama technical bench, benchi lao la ufundi, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya ili kuwa na competition nzuri, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri wenye quality kubwa sana. Asante. Ambayo ni game reading, game ambayo inahitaji utulivu, huwezi kuwatumia wote, lakini kuna games ambazo unaweza ukawatumia wote. Kwa hiyo kwangu mimi football na vitu viwili, kuna role na position. Hawa wachezaji ambao wanakupa kitu tofauti, uwezo tofauti, kwangu nimeona ameweza kuwatumia.
Tukiachana na Young Africans, kuna Azam FC ambao na watu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza walicheza nyumbani, mchezo wa pili huenda labda umepata nafasi ya kutazama mabao ambao wamefungwa, kwa sababu wamefungwa mabao mawili na wamefunga kwa aggregate ya 2-1. Unaweza kuzungumzia vipi performance ya Azam kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Miaka mirefu walikuwa